Tungeomba officers waweze kufanya juhudi zote, waweze kukuja to the bottom of this matter, tujue ni nini, what is really happening, kwa vile hii si maneno mazuri.
Mwakilishi wadi ya Bulapesa David Nyoro Waithaka ametoa shinikizo kwa idara ya DCI gatuzi la Isiolo kuharakisha uchunguzi kuhusiana na kutoweka kwake George Gitonga, mfanyabiashara mjini Isiolo. Akihutubia wanahabari baada ya kutembea katika ofisi za DCI mjini Isiolo, MCA Waithaka amesema gavana Abdi Guyo sawa na bunge la kaunti inafuatilia kisa hicho ili kuhakikisha George Gitonga anapatikana.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa David Nyoro Waithaka. Mimi ni mheshimiwa wa Bulapesa Ward katika County Assembly ya Isiolo. Naongea na nyinyi kuhusu kijana yetu mmoja anaitwa George Gitonga ambaye ni mfanyi biashara hapa Isiolo. Huyo kijana siku ya Alhamisi usiku aliweza kubeba watu kwa pikipiki na kutoka hiyo siku hajapatikana. Leo mimi nimetoka kwa DCI na tumeongea kwa undani na wameniambia ni kweli kijana ndio hiyo ambao uchunguzi ambao wamesema inaendelea. Ameongea nami kwa kirefu na ameniambia ile shughuli zile ambao njia zile wanataka wanafanya, kuna vitu ambayo wanafuatilia na wakipata habari wataweza kutujulisha mara moja, na wakaniambia ni kama vile waliniambia waliongea na watu jana na wakaambia wataendelea hiyo uchunguzi, na kuna siku ambao wamesema watakuwa wamepiga hatua. So tupe officers nafasi waweze kufanya hiyo uchunguzi, lakini hata sisi tungeomba officers waweze kufanya juhudi zote waweze kukuja to the bottom of this matter, tujue ni nini, what is really happening, kwa vile hii si maneno mazuri ya vijana wetu. Kama hiyo kijana ni kijana ambaye ametoka mbali, kijana ambaye ako na bidii, ni kijana ambaye amejijenga kutoka chini, na vijana kama hao unajua ni wachache siku hizi. Ukiona kijana wetu anapotea na njia kama hiyo, si njia mzuri, na hata wale wengine ambao wanafanya kazi na yeye, kuna wengine nimeongea na wao and they are very bitter, wanataka hii kazi ifanyike, na hata mimi ningetaka na viongozi wale wengine, nimeongea na viongozi wale wengine ambao wako Oldonyiro, wakikuja hata Friday tutaweza kufanya another press conference tujue. Kwa hivyo nahimiza officers waweze kufanya hiyo kazi, na please tungetaka information ile wanapata watupee, na ningeuliza pia wananchi kama mtu ako na any information ambayo inaweza saidia askari kuweza kupata hao watu, please, please, please mpeane hiyo information ndio tuweze tuone kama kijana yetu atapatikana. Mimi najua hata wale viongozi wengi hata wamepiga simu, hata governor amepigia hao watu. I'm private to that, amepigia hao security officers.
Kauli za kutaka uchunguzi kuendeshwa kwa kasi ikitolewa na viongozi kutoka jamii ya Agikuyu walioungana na MCA Waithaka kwenye kikao na wanahabari.
Jina anaitwa David Kibe. Mimi ni mmoja wa viongozi wa jamii hii ya Wakikuyu hapa Isiolo, na kwanza kabisa ningependa kushukuru wale watu wa pale soko ambaye Gitonga alikuwa anafanya kazi pale. Jana waliweza kushikana na wakaoneshana solidarity. So sisi kama viongozi, hata sisi tunashikana na tunafuatilia. Kama saa hii mheshimiwa wetu ametoka pale kwa DCI, amepigia hata gavana wetu na bado anafuatilia. DCI wamesema wanahakikisha kuona kila jambo inaenda vile inatakikana, na wakatuhakikishia kwamba hiyo ripoti punde tu watakaipata watatupatia. Kwa hivyo ningeomba watu wetu wawe watulivu kwa wakati huu, serikali inafanya kazi yake na sisi tuwe watulivu, tugoje vile maneno itakayojitokeza, tuwe tuko tayari kuyapokea yenye itakuwa. Lakini ile kitu tungeomba Ni kama vile mheshimiwa wetu amesema, vijana wetu wawe wajihadhari hii maneno ya kubeba watu usiku kupeleka nje ya town, wawe waangalifu sana, sababu saa hii wale watu wanakuwa targeted sana ni watu wa bike. Mtu akienda bike hairudi. Kwa hivyo ningeomba watu wetu wawe waangalifu sana wanapofanya hizo kazi zao, especially masaa ya usiku. Mimi sina mengi, tuna hope maneno yote itakuwa mzuri, na tukiwa na viongozi wetu tunaendelea kufuatilia. Hata chairman wetu Peter Ngesho akiwa popote alipo, hata yeye anaendelea kufuatilia, hata kama hayuko pamoja na sisi hapa Isiolo, lakini pahali yako mimi nafuatilia na hata natuulizia mumefikisha wapi. Kwa hivyo msione kama tumenyamaza, tunaendelea kufuatilia tu.
Jina naitwa Regina Ndirangu, kiongozi kutoka jamii ya Wakikuyu, sana sana mfinyanzi. Mimi kama mama na kama bibi ya mtu niko na uchungu kujua Gitonga ako na familia, ako na mke na ako na watoto wale ambaye walikuwa wanamtegemea. Kwa serikali yetu tunajua mnafanya kazi, mnafuatilia, lakini tungeomba mtie bidii. Tunajua Isiolo iko na insecurity mingi sana. Imeanza kutoka kwa mifugo, tukaona vile mifugo imeenda kwa wingi. Sasa imekuja imetarget sasa vijana wetu wa bike. Na insecurity hii iangaliwe sana na serikali. Najua saa hii tuko na county commissioner ambaye ni mgeni, hajakaa na sisi sana. Tunamuomba sana ashikane na jamii, afanye kazi na jamii, ajue pahali ambaye insecurity iko. Na hasa tukisikia mtu ametoka town anaenda anatekwa nyara, hapatikani siku 2 siku 3, tuna huzuni. Na yule ambaye angekuwa amehusika na kupotea kwa Gitonga, twakuomba sana sana sana, sababu tunajua mnajijua na mko maybe mlikuwa mko na haja na ile bike alikuwa naye, lakini mnaweza beba bike, lakini uhai wa mwanadamu mrudishe pahali alikuwa. Muashirieni pahali yako. Mimi kama mama niko na imani Gitonga yako na pakali, ninaomba tusiwe tunaogojea mpaka watu waandamane, watu wafunge biashara. Kama kijabu kama hilo limetokea, mnalishukulia mara moja, mnaweza kulitekeleza.
Wakati huo huo, ametoa wito kwa idara ya usalama jimboni kuimarisha usalama wanaosema umekuwa ukidorora hapa jimboni na kuacha wanaisiolo wakiishi na wasiwasi.
Insecurity imekuwa mingi na especially vijana hao wetu wa pikipiki. Mtu akinunua pikipiki mpya, inaonekana kuna syndicate ya watu ambao wanafuata hao vijana. Ile ningetoa ni kusema vijana wetu, kama wewe uko na pikipiki na unaona mtu humjui vizuri na ni usiku, na uone kama wamekuwa hata kama watu wawili na wakwambie tuwapelekwe pahali fulani, please be careful, kwa vile unajua ukora imekuwa ni mingi, na kwa vile ukora ni mingi, kwa hivyo ni lazima hata sisi tuweze, please vijana wetu. Tumepoteza vijana wengi na vijana wetu wengi wa pikipiki, na ni uchungu sana kama sisi wazee tukiona vijana wetu wanapotea na hawapatikani, wengine tu wanapatikana wameuliwa.
Tunajiuliza sasa, kama saa 3 mtu ataenda afanye kazi yake na asirudi kwake, je, na ikifika saa 3, saa 4, saa 5 itakuwa namna gani? Tungeomba sana kitengo cha security wakaze kaba, ile kazi wanafanya waongeze, ili mtu anapoenda pahali aweze kurudia jamii yake.
Kaunti imekuwa insecure sana, tungependa wajaribu kuongeza nguvu, waweze kuweka hata patrol kama ni usiku, kutoka saa 4 ya usiku kusiwe kuna watu wanarandaranda ovyo ovyo town, na hiyo itatupatia mwelekeo kuhakikisha usiku watu wote wako salama.
Kauli zao zinajiri siku moja baada ya maandamano kushuhudiwa mjini Isiolo, ambapo idara ya DCI iliwataka wananchi hao kuwa watulivu, wakitoa hakikisho la kumsaka George Gitonga. Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.